Hata kama una imani, shika hii. Ndio hii.
Oh, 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 oh.
Jishike. Ndio.
Mama Marion, Mama Marion, kumbe ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Eh? Nilikwambia, nilikwambia mtumishi ako na nguvu.
Nimekubali, nimekubali. Hii mbegu iko na nguvu, iko na nguvu, iko na nguvu, Mama Marion.
Nilikwambia mtumishi ako na nguvu.
Pastor, pastor, nimekubali, pastor, pastor, nimekubali, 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 pastor,
Director, director, njoo.
Omba msamaha, nilikwambia iko na nguvu.
pastor, nimekubali. Pastor, nimekubali hii kitu nimeona, Mama Marion, nimekubali na mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, hata mimi saa hii venye tunaongea, nataka hii mtumishi nipe. Nipatie.
Ongoja kabla sijakupea,
Omba msamaha.
Nipatie.
kabla sijakupea.
Nipatie pastor.
Najua ulikuwa una imani ya kwamba hiki
Nipatie. Sikukuwa nayo pastor.
Alikataa, nijaribu kumwelezea habari ya noti.
Sikukuwa nayo. Nimejionea na macho Mama Marion.
Wakati biashara yangu iliinuka alikataa.
Pastor, pastor, nimekubali.
Akasema,
Sitarudia tena. Pastor, sitarudia tena kukataa.
aliambia huyu mtumishi wangu ni wa uongo.
Nisaidie tu.
alikuwa anasema ni wa uongo.
Ni wa uongo, huyo mtumishi ni uongo.
Nilisema pastor.
Ninajua, najua, najua, anajua.
Wakati ulinipea ile noti nikaweka kwa biashara, roho yake ilikataa kabisa.
Ndio.
Sasa ndio maana manake nilikuja na yeye. Hata ameniambia tu acha niende nione huyu mtumishi wako huyo wa uongo.
Pastor, nimekubali.
Huwezi kapewa. Nipe holy water kabla sijampa, kwa sababu mkono ambaye aliyekuja nayo
Nimekubali pastor. Pastor, nimekubali. Mama Marion, Mama Marion uliniambia. Nimekubali pastor, nimekubali, nimekubali.
ninaelewa, naelewa, si wewe peke yako dadangu, najua ni wengi sana wanaonanga hizi vitu mzaa.
Nimekubali.
Nahitaji uoshe mkono hapa. Hello beautiful people, hello beautiful family. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutulinda mpaka hapa tulikofika. Leo ilikuwa ni siku njema kwanza. Yesterday I thank the Lord kwa sababu you are in a church service na hakika niliona uwepo wake na nguvu zake. Ya kwanza nilikuwa nataka kuambia that kuna uwepo fulani, nguvu fulani ambayo inazidi kuenea kwangu ya kuniambia keep on praying for your family. Keep on praying for everyone. Na ndio maana kila wakati mnanipatanga nikiwa naomba, na hii ndio siku ambayo pia vile vile nilisema ya kwamba niendelee na maombi, hata kama nilikuwa nimefunga for the last 3 weeks, bado still nafai niendelee na maombi, kwa sababu hakuna siku ambayo ilisemekana that we will go for a likizo. Hakuna. Na mimi kama jinsi nilivyojitokeza nikasema ya kwamba I'm here to serve and to serve I will. Nilisema lazima nitaendelea. Kwanza kabla sijaendelea, kwanza ningependa nianze kwa maombi, alafu kisha ningewaambia ni nini haswa ilifanya mpaka leo nimeamua niwaite ili tujumuiane katika hii ibada. Thank you, Lord. Thank you, mighty Daddy, for this wonderful family that is watching me right now, mighty God. May you bless him or her wherever she is, Almighty God. I thank you for everything that we are doing, Almighty God, Father. Be with everyone and be with us, oh God. Protect each and everyone. Walinde, wafunike, wazingire mkando na muovu, waeke wawe salama. Na ninaamini wanaenda kusaidika kupitia kwako, ninaamini wanaenda kupona, ninaamini wale wanahitaji maisha wanaenda kupata maisha yao, na kupitia hayo machache nimeomba na kuamini. Amen and amen and amen. So kabla sijaendelea sana, director, unajua kuna wengi walikuwa wananipigia simu ile awali wakati nilikuwa prayers
Mhm. Ndio maana nataka kuuliza kuhusu wenye hawajapata noti.
kuhusu watu hawajapata noti, na ile wakati I didn't have any time because sikuwa hata na nafasi, nilikuwa kwa msituni huko naomba, na umejua singeweza kawafikishia noti yao.
Mm. By the way, umejua sana sana watu ni wengi, so umejua lazima ufikishie mmoja mmoja na uko peke yako.
Wengi wengi walikuwa wanahitaji noti. Na wenye walishapata pia wanafai kusema walipata.
Na wewe ndio lazima. Yes.
Yeah. So kenye nilikuwa nataka kusema ni that wanafai sasa kunipigia simu ili tupange day na tupange mahali penye wanatumiwa their blessed note.
Yeah, inafaa sasa wanakujulisha wenye hawajapata juu wako wengi ndio waandikwe chini.
Wengi ndio wafikishiwe, kwa sababu mimi singeweza penda yule ambaye alishafikisha sadaka yake ikose kumfikia, kwa sababu nilikuwa nimeshikamana, ndugu na dada zangu, nilikuwa nimeshikamana, lakini nilikuwa nikijua that nimeshikamana juu ya nini.
Ndio wafikishiwe.
So jambo enye ilifanya mpaka hadi mkakosa kufikiwa on time ni juu nilikuwa mmenitumia wakati ambao nilikuwa niko maombi. So kenye nilikuwa na request that saizi wale ambao kama ulikuwa unajua that yako haijafika na you are watching this video, please call me. Call me ndio at least Ya kwako ifike, kwa sababu na ni wengi walishapata.
Ama wenye wako mbali wa ku WhatsApp.
WhatsApp me, no problem.
Yes.
Just do anything you can to reach me, alafu then tunipatie details zako zifike, because
Na kuna mtumishi, kuna wengine walikuwa wanasema watume rider wachukue.
yes, haina shida, bora tu umenipigia simu so that we can communicate na nijue haswa uko wapi na niko wapi at that time, na nikwambie penye niko, alafu baadaye ukuje uchukue, because itakuwa ni furaha yangu sana kama kila moja ambaye alikuwa amefikisha sadaka yake amepata noti yake ya blessed note.
Amepata. Na sasa nikuulize mtumishi, vipi kuhusu hiyo mbegu?
Yes. Oh, yes, yes.
Sijajua kuhusu hiyo mbegu.
Uoni bado nimeishika kuanzia jana usiku, sijaitoa kwa mkono yangu. Nimelala nikiwa nimeishika hivi.
Na siwezi iona.
Ndo mbegu ndio hizi. Unaona?
Na zina
Na hizi mbegu asua venye zimehesabika hivi. Umejua si mengi, ni machache sana. Na venye zimehesabika hivi.
Mi siwezi zishika.
Ndugu yangu, hii kitu ina nguvu. Hii kitu ina nguvu. Kama mimi mwenyewe jana nilipoipokea kidogo inishtue hata mimi, lakini nilikuwa nina imani that hakika saizi kuna nguvu fulani nimewekewa kwa mwili wangu ndio inanisaidia sasa hivi.
Na nikuulize mtumishi, wewe mwenyewe huwezi chukua uende upande kwako hiyo mbegu?
Ndio. Yeah, si nimeweka hata pia mimi yangu, lazima niafikishe na nitoe sadaka, because unajua watume lazima utimize yale ambao wanasema.
Huwezi chukua hivyo, lazima sadaka.
Hawezi, lazima niafikishie hiyo sadaka, kisha nikishafikisha alafu pia mimi niweke ya kwangu. Because hii ni baraka hii. This is a blessed seed. Na mimi kwa hakika jinsi nilivyoiona inaenda kusaidia wengi.
Imechanganyika hadi na ya hadi ya nyeupe.
Nyeupe na hii inakaa red red. Si mbegu za kawaida hizi.
Ndio naona.
Si za kawaida. Na hakika, ay, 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 this thing is more wonderful. I like it.
Ni kama kuna wageni.
Yes, Collins.
Habari zenyu? Yes.
Habari ya masiku.
Salama sana. Na umerudi?
Uko salama? Nimerudi aki pole, nimekuja bila kukupigia simu.
Okay.
Jio hiyo wiki hiyo ingine chini nimekuwa nikikupigia simu yako hiyo iko inaingia. Sijui ulikuwa kwa maombi.
Oh. Yeah, nilikuwa maombi for the last 3 weeks.
Nilikuwa nikikupigia.
Nilikuwa nimeshikamana sana.
Lakini pole, nimekuja tu leo bila kupigia simu.
Ndio.
Nimeshukuru sana. Haki asante.
Ndio.
Ile noti ulinipea ilinisaidia.
Yes. Yes.
Nilishukuru. Hata familia yangu iko sawa. Na nikakujia nguo tena nikashukuru.
Amen. Ndio, ndio. Ni furaha yangu sana kusikia hivyo.
Hata mimi nafurahi.
Nina furaha sana.
Nafurahi sana na nimekuja kuambia shukrani. Na watu waliniambia sahii uko na mbegu.
Ndio, mbegu iko.
Mbegu iko.
Ehe.
Sasa mimi nimekuja nichukue hiyo mbegu, maanake kwa ile nimeona kwa noti, nikaona kwa ile nguo, nilifurahi sana. Hata biashara yangu sahii iko sawa. Wakati ulinipatia noti, biashara ilikuwa sawa. Sahii familia yangu iko sawa. Sasa nimekujia mbegu.
Okay. Sawa sawa.
Nimekujia mbegu sasa.
Okay, jinsi nilivyokuambia inahitaji maombi na inahitaji imani.
Na nilikuambia chochote wa watume wataniambia.
Na kabla sijaendelea, naona huyu ni mwenzako, rafiki yako ama
Huyu ni rafiki yangu, tena ni jirani yangu, nimekuja naye.
jirani yako? Okay. Kabla sijasema yale ambayo yanaendelea kwa moyo wake, ningependa tu nimwambie ya kwamba dadangu, najua una imani na umekuja kupima.
Nimekuwa nikimwelezea ananipinga, ananiambia hizo vitu hazifanyi. Hata nilimwelezea habari ya noti, alikataa, manake nimekuja na yeye.
Aha, aha. Okay. Sawa sawa. Haina shida, haina shida. Ndio hii mbegu wenyewe. Na kabla sijakupa, ningependa nimpe yeye ili ajionee na macho kama hizi vitu kwa hakika hazina nguvu jinsi anavyofikiri. Sawa? Dadangu, umeshajileta. Naomba tu kidogo tu, hata kama una imani, shika hii. Ndio hii.
Oh, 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 oh.
Jishike. Ndio.
Mama Marion, Mama Marion, kumbe ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Nilikwambia, nilikwambia mtumishi ako na nguvu.
Nimekubali, nimekubali. Hii mbegu iko na nguvu, iko na nguvu, iko na nguvu Mama Marion.
Nilikwambia nilikwambia mtumishi ako na nguvu.
Pastor, Pastor, nimekubali Pastor, Pastor, nimekubali, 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 nimekubali Pastor.
Director, director, njoo.
Omba msamaha, nilikwambia iko na nguvu.
Pastor, nimekubali. Pastor, nimekubali hii kitu nimeona Mama Marion, nimekubali na mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu, hata mimi saa hii venye tunaongea, nataka hii mtumishi nipe. Nipatie.
Ongoja kabla sijakupea,
Omba msamaha.
Nipatie.
kabla sijakupea.
Nipatie Pastor.
Najua ulikuwa una imani Ya kwamba
Nipatie. Sikukuwa nayo pastor.
Alikataa. Nijaribu kumuelezea habari ya noti.
Sikukuwa nayo. Nimejionea na macho Mama Marion.
Wakati biashara yangu iliinuka alikataa.
Pastor, pastor, nimekubali. Sitarudia tena. Pastor, sitarudia tena kukataa.
Aliambia huyu mtumishi wangu ni wa uongo.
Nisaidie tu.
Alikuwa anasema ni wa uongo.
Ni wa uongo huyo mtumishi ni uongo.
Nilisema pastor.
Ninajua, najua, najua.
Wakati ulinipea ile noti nikaweka kwa biashara, roho yake ilikataa kabisa.
Anajua. Ndio.
Sasa ndio maana manake nilikuja na yeye.
Eh.
Hata ameniambia tu acha niende nione huyu mtumishi wako huyo wa uongo.
Pastor, nimekubali.
Huwezi kapewa. Nipe holy water kabla sijampa, kwa sababu mkono ambaye aliyekuja nayo
Nimekubali pastor. Pastor, nimekubali. Mama Marion, Mama Marion uliniambia. Nimekubali pastor, nimekubali, nimekubali.
ninaelewa, naelewa. Si wewe peke yako dadangu, najua ni wengi sana wanaonanga hizi vitu mzaa.
Nimekubali. Mm. Mm.
Nahitaji uoshe mkono hapa. Najua ni wengi wanachukuanga hizi vitu uzaa Mama Mariam, si huyu peke yake, na hata ni Mungu ni kama amemleta, unaona, na jinsi Mungu alivyomleta, na ni vyema watu waone, kwa sababu wanachukua hii maneno mchezo na waoni kama ni kitu ambayo inaweza saidia maisha yao.
Ah, mimi niliamini wakati ulinipea noti. Mm. Sawa.
Amka, amka mamangu, amka, amka, amka. Mwenyezi Mungu aliye juu atakusamea, na mimi kama Collins nimekukaribisha. So kabla sijawapa, mnakumbuka walisema mnafai kutuma sadaka yale ambayo yalikuwa nafai kutumwa.
Ninatuma pastor.
Unaona jinsi
Ninatuma.
Hata ametuma mbele yako.
alivyokuwa na imani, anakuja kutuma hata mbele yako.
Pastor, ninatuma.
Na alipingana na mimi tu ndio.
Alikuwa anapingana na wewe,
Ninatuma.
Alikuwa anapingana na mimi. Hata wakati ulinipea noti ikanisaidia kwa biashara alipingana.
Pastor, nipe namba, nipe namba nitume sadaka.
alipingana, hakuwa anaamini hizo vitu za ukweli.
Alipingana. Akaniambia uprofeti wako ni wa uongo, hakuna vitu kama hizo.
Ninatuma hiyo sadaka. Nipe hiyo.
07 0651 51
06
Niko na namba hapa.
55 25.
5525.
Yes, hiyo ndio namba yangu inakuja Collins Otieno.
Ndio hiyo pastor.
Sawa.
Nimetuma pastor. Nimetuma.
Haya, hii mbegu nenda kaone miujiza yake. Na sasa hivi nimekuosha mkono, naamini itakutendea mema.
Amen.
Na vile vile enda ueneze injili yake nje.
Mm.
Sawa sawa.
Amen.
Nawe pia umetuma.
Nimetuma, nimetuma yangu. Si umesikia imeingia?
Yes, yes, naiona.
Eh.
Okay. Pia vile vile wewe nenda endelesha injili, na nataka uende uone jinsi inavyofanya kazi.
Pastor, nakuaminia sana.
Vile ilivyofanya awali kwa manguo na noti, itafanya hivi hivi, kwa
Manguo, noti. Nashukuru.
Amen.
sababu hii ni mbegu ambayo ilikuwa imetengenezwa ili familia yenyu.
Na iko na nguvu, hata mimi naisikia.
Mm.
Unaisikia?
Mm.
Naisikia iko na nguvu sana.
Karibu sana, karibu, karibu. Nendeni kwa amani na vile vile muende muendeleshe injili.
Amen.
Dadangu, usije ukashuku tena mambo za Mungu.
Ubarikiwe pastor, ubarikiwe.
Karibu, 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 karibu.
Nimesikia maisha yangu imebadilika.
Chochote watume watasema mimi
Amen.
Ndio utafuata.
nitafanya. Eh,
Najua watatenda mema na watatenda mema kabisa kwa sababu yenyu.
asante.
Karibuni sana, nimeshukuru. Na uende ueneze
Amen.
Eh,
jinsi ulivyokuja na huyu, kuja na wengine na wengine na wengine.
amen. Nitawaleta.
Hata mimi naleta mwingine pastor.
Leta, lazima hekalu ya Bwana ijae.
Amen.
Unaona?
Ndio,
Unaona hiyo kitu ni ukweli.
si nilikwambia?
Kwa hivyo kuna wenye wana doubt call.
Nilikuwa nadhani that hii kitu watu wanachukua serious, kumbe kulikuwa na wengine walikuwa na doubt.
Wanachukulia mzaha.
Eh? We, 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 we.
Kuna wengine wanasema sijui kuamini kama huyu amekuja.
Hawaamini.
Unajua hata huyu nilikuwa nimeona akitingiza tu kichwa, anatingiza kichwa hivi.
Alikuwa amekuja na maneno zingine.
Nikaona kuwa hapa kuna kitu. Eh.
We,
Nilikuwa dhani nataka kupigwa.
we, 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 wameenda.
Asha
We, wameenda. Eh? Haki Mwenyezi Mungu hapingwi.
utapinga Mungu wewe. Jaribu kupinga Mungu uone.
Glory to God, glory to God, glory to God.
Amen.
Glory to God. Nakwambia hii mbegu ndio imebaki chache, wamechukua zingine.
Mimi sasa mtumishi nikishika sintaanguka chini na hii simu yote.
Lazima nikuoshe kwanza holy water, lakini nimemuosha mkono.
Oh, nimeona umemosha mkono.
Lakini yule ambaye anachukua, unajua ukishaichukua, ukiwa umechukua na nia njema inakufanyia mema, lakini ukiwa umeichukua kwa kujaribu Mungu ndiye itakushtua. Lakini kama umechukua, unaichukua ukisema ya kwamba inaenda kunifungulia maisha yangu, unaona jinsi huyu mama mwingine naye sijamuosha mkono, lakini ameishika juu alikuwa amekuja na nia njema na akasema ya kwamba nahitaji.
Ameshika kweli kweli.
Lakini huyu before aichukue imebidi kwanza ipigwe yeye ndiye aone uwepo wake, ndio nimwoshe mkono ndiye achukue.
Moja hata imenishtua sana. Hiyo kitu ina nguvu.
Ah, usishtuki, ina nguvu. Mimi ndo nakwambia kuanzia usiku nimelala nao kama nimeishika.
Hujaitoa kwa mikono.
Sijatoa hizi vitu zimekwama kwa mkono yangu
Hata ukipelekea watu bado itakatu hivyo kwa mkono.
hivi mpaka siku zitaisha, kwa sababu nikipoteza hata moja hapa hivi itabidi nilipe hiyo sadaka. Na sitaki, lazima niafikishie watu wote
Umesikia hadi imebadilisha tu maisha yake tu hivyo.
hivyo.
Eh,
Director, ni wengi watasaidika na hii mbegu ya baraka.
sasa mtumishi nikuulize, pia mimi nikitafuta Pesa ni
Ukitoa sadaka ambao watume wanahitaji, unajua hawakusema yetu sisi ni special.
Ndaichukua. Juu boma yetu pia haiko mzuri vile.
Sisi jinsi walivyonena kwao lile wakati, jinsi walivyonena director, pia wewe nawe unafai ufanye nini? Uchukue, utoe sadaka, uchukue,
Itabidi mtumishi.
uchukue, toa.
Natafuta sadaka.
Hata mimi mwenyewe siachi, natoa sadaka yangu pia mimi nichukue moja.
Kweli.
Hata mimi lazima nibaki na moja. Hii mbegu pia mimi lazima ibariki familia yetu, lazima. Na jinsi nilivyoona testimonies zitakuja.
Na najua testimony.
Wacha ile ya noti pia ilikuwa ni testimonies. Unaona venye noti watu walitoa ma testimony mpaka simu yangu ilikuwa inakwama. Kila moja testimony, testimony, testimony.
Hata wewe mtumishi unafaa kubadilisha simu. Simu yako ina hang juu ya message.
Sasa sina simu. Sasa director, hii simu angalia.
Hebu ona, simu yako ina hang juu ya message.
Hii simu ni ya ile lipa mdogo mdogo. Unaona? Sasa ni simu yenye hakika ni ile yenye haiwezi beba vitu kubwa sana.
But hata nakumbuka nikienda live, kuna mafano walinisaidia nikafungua hiyo simu, hiyo lipa mdogo mdogo ikajifungua, ndio nikaingia live.
Yes. Ndio.
Unaona?
Ndio, unaona? So mi Kenya naweza sema that ni hii mbegu itasaidia wengi. Hii mbegu itasaidia wengi director.
Naona hivi.
Collins,
Watume.
Collins,
Ndio watume.
ni kweli tunapendezwa jinsi unavyoleta manufaa katika maishani mwa watu.
Amen.
Usife moyo, zidi kujikaza kisabuni, kwani wewe ndio tegemeo la watu.
Amen.
Yapo wengi wanaohangaika wasipajue pa kwenda, ila kupitia kwako uhuru utapatikana. Kwa sasa najua kuna wale ambao wanapitia hali ngumu, haswa wale ambao tuliwateua kukusaidia katika shughuli hii.
Ndio.
Una hakika na hilo?
Yes, mayoutuber wenzangu wanapitia mengi sana.
Tumesikia kilio hilo, ila nakuhakikishia kuwa wasiwe na shaka, kwani watarudi wakiwa hai. Hakuna hata mmoja atakayepoteza maisha yake.
Amen. Amen.
Kazi yako katika tatizo hilo ni kuhakikisha kuwa kila siku, kila uchwao unawaombea, ili maisha yazidi kuwa pali pema bila tatizo lolote.
Ndio, nafanya. Amen.
Usiwe na shaka, ndiposa hatutakubali nawe upatikane katika tatizo hilo, manake sharti wewe ndio uwe mwokozi katika janga hilo. Kwa kupitia maombi na imani yako watarudi wakiwa pema, na hakuna yeyote atakayekuwa ameangamia katika janga lolote.
Amen.
Ila kumbuka, nilikupa shughuli la kufanya, nikakupa masharti ya kufanya.
Ndio mtume. Ndio.
Kuna mbegu niliyokupa baada ya kusikia kilio kutoka kwa watu wanaohangaika.
Ndio.
Hilo mbegu ni jukumu lako kuhakikisha kuwa limefika kote linakohitajika.
Ndio.
Usimwache hata mmoja bila kumpa hilo mbegu anayehitaji.
Ndio.
Ila hilo mbegu kuna masharti ya kuyatekeleza. Usimpe yoyote bila kufanya jinsi nilivyokuagiza.
Ndio.
Usiyaweke popote bila kufanya jinsi nilivyokuagiza. Hilo mbegu atakayetaka sharti atoe sadaka niliyemwagiza kutoa.
Ndio.
Usimpe yote bila kutoa sadaka hilo, kwani hiyo ni ujumbe wa watume. Atakayetoa sadaka hilo mpe mbegu, na utakapopaswa sadaka hilo hakikisha kuwa limefika katika madhabahu kuu. Atakayepokea mbegu hilo sharti azingatie yale niliyemweleza. Kumbuka, kuna wengi wanaohangaika na shughuli tofauti tofauti za kimaisha.
Ndio.
Kuna wengi wanalia kwa ajili ya watoto. Kuna wengi wana watoto lakini wanaona ni kama bure maishani mwao. Ila kupitia mbegu hilo, tatizo hilo litafika kikomo. Atakayechukua mbegu hilo sharti awe na imani pasi kuja kujaribu. Sharti awe na imani kuwa mbegu hilo linafanya kazi, ila asiweke mzaha, kwani atakapotia mzaha katika shughuli hilo, lilo mzaha litamrudia yeye mwenyewe.
Ndio mtume.
Atakayepokea mbegu hilo alichukue na aliweke chumbani mwake au katika boma lake. Litakapokuwa likiota na kunawiri, vivyo hivyo maisha yake yatakuwa yakiota katika njia mema. Ikiwa ni shughuli ya mtoto, Jinsi mbegu itakuwa ikiota, vivyo hivyo mtoto huyo atakavyokuwa akipanuka kiakili na kuwa mtoto mtiifu na mwenye maono ya mbele.
Ndio.
Ndiposa nakwambia kuwa saidia wale wanaohitajika kusaidika. Karibia wale wanaokuhitaji na uwasikize. Hakikisha kuwa mbegu hilo limefika linapohitajika. Kumbuka tulivyokuahidi hapo awali na tutazidi kukueleza, hatutawahi kukusahau